Jeshi la Polisi Tanzania limesema linamsaka kijana mmoja ambaye amejirekodi video na kuisambaza mitandaoni akitangaza kuwa anauza mtoto aliyembeba kwa shilingi 1,600,000. Sasa taarifa iliyotolewa leo Januari 3, 2025 na msemaji wa jeshi la polisi imenukuliwa ikieleza yafuatayo. Jeshi la polisi linamtafuta kwa kuendesha msako nchi nzima mtu ambaye anaonekana ametengeneza picha mjongeo video clip akitangaza kuwa anamuuza mtoto aliyembeba kwa shilingi 1,600,000. Msako huo unahakikisha anakamatwa ili hatua nyingine za kisheria ziweze kufuatwa. Sasa aidha jeshi la polisi linalaani kitendo hicho cha kikatili na kilicho kinyume na sheria. Pia kinatoa wito kwa wananchi kuendelea kufichua vitendo kama hivyo, kuvilaani na kuvikemea, kwani vinaweza kusababisha madhara kwa watoto, ili hatua zichukuliwe kabla madhara hayajatokea. Imeelezwa taarifa hiyo ya polisi. Hata hivyo, saa zaidi ya 23 zilizopita kijana huyo amejirekodi video nyingine akisema nia yake haikuwa kumuuza mtoto huyo, bali alikuwa akitengeneza tu maudhui ya mtandaoni. Jamani wa Tanzania, nimekuja mbele yenu, huyu ni mtoto wa dada yangu. Naona wengi mmecomment sana. Mimi huyu mtoto ni damu yangu. Nilichokuwa nakifanya jana ilikuwa ni content. Kwa hiyo mnaonihisi vibaya, mimi siko huko. Naomba mnisamehe kwa yale niliyowakwaza. Hii ni taarifa kamili kupitia hapa Chazima Story. Msanuaji, ungana nami kuweza kupata taarifa iliyo kamili kabisa. Ni kila siku na kuupdate taarifa mpya kabisa kupitia hapa Chazima Story. Ni wewe tu kuweza kusubscribe, kucomment na kuweza kushare hichi ambacho tunachoweza kukifanya kila siku.